Tafuneni tu, mende kula. Aha.
Kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu
Kila kilichowekwa mbele kula tu. Aha.
bila kuuliza uliza.
Bila kuuliza uliza. Sasa sio maneno ya Mungu. Sasa salamu Mungu midogo tu. 24:41 Luka. Hapo ndio swali langu, sikilizeni vizuri. Naenda kwa Yesu sasa. Alafu eti anasema Yesu kahalalisha. Kwa kusema hivyo alivitakasa. Ukishasema kwa kusema hivyo, sio maneno ya Yesu hayo. Huyo mwandishi anasema kwa kusema hivyo amevitakasa. Kama ingekuwa yeye angesema kwa kusema hivyo nimevitakasa. Sasa mnamsingizia Yesu hapa. Hata Kiswahili mnashindwa kuelewa. Eti anasema Yesu katakasa. Sasa atakuwa Yesu kwa kusema hivyo amevitakasa. Angesema nimevitakasa, huyo angekuwa Yesu. Mmemsingizia Yesu. Twende hiyo.
Inasema, na baada ya kusema hayo
Aha. Baada ya kusema hiyo,
aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Yesu akaonyesha mikono na miguu. Aha.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Aha. Huku akistaajabu. Akawaambiaje? Sikilizeni, Yesu anauliza hapa. Hapa mna msosi kidogo hapa. Aha.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Yesu akapewa kipande cha samaki wa kuokwa.
akakitwaa.
Akafanyaje? Akala mbele yao. Swali langu dogo tu, kuna aya yoyote ndani ya Biblia Yesu alikula nyama ya nguruwe? Salamu alaykum.
Aya. Jamani, swali limeeleweka. Swali limeeleweka. Bwana Yesu alipewa kipande cha samaki baada ya kuwa na njaa, akakitwaa akala kinywani mwake. Swali, simple question. Wapi Yesu?
Wakawa wanalalamika, oh, huyu imamu tena Mwaipopo atusomee aya ya chooni. Mimi nikashangaa, akasema kweli huyu alikuwa Mkristo. Sasa imamu, kazi ya imamu kufundisha aya za chooni. Jamaa vipi huyu rafiki yangu? Unajua uimamu sio kazi. Uimamu kazi yake kusalisha. Tena ukijua tu Surat al-Fatiha, idha jaa nasrullah, unaona bwana, na sura hata hiyo yote tu sura mbili, ya tatu sabihi sima rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa. Bas. Bas. Tena nilikuwa na shehe wangu mmoja kule Kiwalani, alikuwa na aya, yani sura tatu tu. Idha jaa nasrullah wal fatu alam tara kaifa fa'ala rabbuk. Ijumaa naisoma sabihi sima rabbikal ala. Bas. Huo uimamu, ibada ya Uislamu hapo imeisha. Sasa jana anakuja anasema, oh, kama kweli ulikuwa imamu tupe dua ya kwenda chooni. Huyu jamaa chooni mimi naenda kualisha huko. Huyu jamaa vipi huyu? Wewe imamu afundishe kwenda chooni wapi? Lakini nashukuru Mbogo anauliza swali, lakini alianza kusoma Wakorinto wa kwanza 10:25. Hiyo naipiga juu kwa juu. Paulo ana huyu hata kuwepo sijui, kwa sababu yote aliyosema Shadrach ndio yale ambayo Paulo anasema. Paulo anasema kila kilicho wekwa mbele yenu sokoni wapi kuleni. Huyu si alikupa mfano, sio ulikuwa wapi Waislamu, mbona msikii? Huyu alisema alienda Msumbiji kwa ndugu zetu wale Chiumbile Mungu. Unajua katika makabila ambao walimuelewa Yesu ni wa Makonde. Wa Makonde walimuelewa Yesu. Wa Makonde wanasema Chiumbile Mungu mena, yani chochote kile kiendacho wewe kula. Walimuelewa wapi kabla hatujajibu swali lake? 7:14 ile Marko. Si ndio alisema Shedraki?
7:14 Marko. Akawaita makutano, Akawaambia, nisikieni nyote.
Akawaita makutano. Akawaambiaje? Naam.
Na mfahamu.
Ndio.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi.
Ndio. Naona maneno hayo. Endelea.
Bali
haya yote mwalimu aliyafundisha mtokacho, ndo akasema ndani ya mioyo ya watu mawazo mabaya, ufisadi, husuda. Haya ndio yanamtia mtu unajisi.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Sasa inawezekana wenzetu wale masikio hakuna. Hii ndio shida. Endelea.
Hata alipokuja nyumbani ya bwana cha mkutano,
Yesu akatoka mmewacha mkutano,
Wake wakamuuliza habari ya ule mfano,
Wanafunzi wakasema Bwana Yesu tuambie vizuri.
akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Akawaambiaje? Ninyi hamna akili, mambo ya vyakula bado mnang'ang'ania.
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio. Naam. Naona maneno hayo? Endelea. Ndio. Kwa kusema hivi alivifanyaje?
Kwa kusema hivi, Waislamu, kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Alisemaje? Haleluya. Sasa nakuja hapa Mbogo anasoma 24:41 Luka.
24:44 Luka
Kama 45 Qur'ani. Unajua Waislamu bila kuwasomea Qur'ani hawaelewi. Oh? Wewe kama ulikuwa imamu tusomee dua hicho. Sijui alikuwa ameshiba naye ana haja ya kwenda kule. Mimi nashindwa kuelewa Waislamu. Chooni ukisoma ndio. Wewe chooni nako kusome dua yani 645.
inasema, alafu ajaribu kuweka tumbo la
Naam. Yaani chooni dua bismillah allahumma inna a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, unaingia. Ukitoka ghafrun laka allahumma adhhaba yani hadha wafani. Uislamu una tabu. Ndio sema.
sioni katika yale
Si huyu ni Allah Muhammad alikusioni mimi.
niliyofunuliwa
Mimi Muhammad niliyofunuliwa. Ndio.
mimi kitu kilichoharamishwa
Ndio. Muhammad anasema mimi sioni kitu kilichomharamisha. Muislamu hapa anasema mimi naona. Yaani wewe una Muhammad. Inna lillahi wa inna. Muhammad anasema haoni kilichoharamishwa. Endelea.
ila ni damu
Damu,
au damu iliyomwagika
Damu iliyomwagika kweli Uganda kisubiri. Damu au nyama ya nguruwe.
iliyo kwa kilichokuwa kwenye
Endelea. Ndio. Sawa. Nani? Naam. Wameelewa Waislamu. Naam. Lakini mwenye kushikwa na dharura au njaa akala, hakuna madhara. Haleluya. Najibu swali lake 24:41. 20 muda umeisha. Nitakuja kumkanga, hamna shida. Haya.
Ndugu yetu amejaribu kutengeneza propaganda, mimi nasema propaganda ambazo hazina hata mantiki. Mbogo ameuliza swali dogo sana. Kauliza swali dogo sana sana. Wapi Yesu alikula nguruwe? Ndio ilikuwa simple question, swali dogo. Ilikuwa ni kutuambia Yesu alikula hapa, ushahidi wa aya hii ya Biblia na Qur'an, au Yesu hakula. Basi sasa mwalimu, hebu rudi tena karudie swali. Yaani yule asitoke leo mpaka ajibu. Yule si imamu. Nenda imamu na maana kiongozi. Simama mwalimu, maiki yako hii hapa. Angalia ameanza kutia huruma. Wewe si hatukuambia wewe Mkristo hata kutia huruma, usimhurumie.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi Waislamu niwaulize hivi, amejibu swali lauliza kweli? Hadi mwenyekiti akamstukia. Kamwambia amejibu, kama kingekuwepo kipande cha nguruwe angekula. Aya gani sasa? Mimi naongeza aya nyingine. 5:13 Marko. Narudi pale pale kwenye swali langu. Naongeza nyingine.
5:13 Marko inasema akawapa ruksa,
Inasemaje? Sasa Yesu tunapewa taarifa hapa kwamba Yesu baada ya kuwaona wale mapepo wachafu, wale mapepo wakaomba ruksa waingie nguruwe, akawapa ruksa.
akawapa ruksa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe,
Wakatoka wakawaingia nguruwe,
nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni,
kundi lote la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni,
wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Tunaona maandiko yanaonyesha Yesu aliua nguruwe 2000 kwa mpigo. Yesu kaua nguruwe, na jana mlisema Mungu kaua nguruwe bila makosa hapa. Sasa leo mnatuambia kwamba nguruwe ni haramu, lakini Yesu huyo huyo kaua nguruwe 2000. Kama angekuwa ni kitoweo asingeua, angewapeleka nyumbani kwake kwenda kula. Swali langu dogo tu, tumekuta andiko kwenye Marko kitabu cha Luka sura 24 aya 41, Yesu alipewa kipande cha samaki amekula. Huo ni ushahidi. Aya gani ndani ya Biblia Yesu alikula nyama ya nguruwe? Ndio swali langu tu hilo. Kama hamna semeni hamna. Salamu alaykum.
24 Luka 40. Waislamu bwana mtihani kweli. 21 Luka. Sasa.
Moja Luka
Naam.
inasema, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia.
Ndio. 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 Yesu anawaambia. Hakusema mna samaki, amesema mna chakula chochote. Si jamani, vipi hawa Waislamu? Mna chakula chochote. Kama ungekuwa na nguruwe yupo, angempa. Haleluya. Sasa wapi Yesu wao Mungu alihalalisha? Msomaji, Matendo 19. Wapi Mungu amesema sijui wanyama wanaweza kuliwa? Waislamu ni ndugu zetu. Alafu msinikasirikie mimi mkisema, kwani uimamu si nimefafanua hapa? Maimamu kule Kiwalani, maimamu wengi. Niwache? Ah basi.
Matendo 10:9.
9. Haya.
Na hata siku ya pili
Naam. Hata siku ya pili walipokuwa kusafiri, ndio
kusafiri kukaribia mji, Petro alipanda juu darini
Petro akaenda juu darini kwenda, ndio
kwenda kuomba 6 ya mchana, akawa ana njaa sana, akataka.
ndio, naam, akataka kula.
Lakini walipokuwa wakiandaa,
Walipokuwa wakiandaa chakula, roho ikazimia.
ikazimia, akaona mbingu zikafunguka,
Mungu anamfungukia Petro akili kama za Waislamu. Ehe, chombo kimeshuka kama nguo,
chombo kikishuka kama nguo, kama nguo kubwa kinateremshwa nne za nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina za wanyama
ndio kinateremshwa pande zote nne, ndio ndani yake. Haleluya! Sasa watuambie nguruwe endelea yenye miguu ndio na ndege ndio sauti
wenye miguu mbao na ndege wa angani. Kisha sauti ikasikika sema, Petro, ondoka Petro, uchinje ule.
ikisema Petro, ndio ufanyeje? Haleluya! Uchinje ule. Endelea.
Ondoka Petro,
Petro akaona kiza akisema, Bwana, ona.
Bwana, sijawahi kula kama kitu kilicho kichafu.
Maana alipomwona kitimoto akasema, ah, mimi sijala kitu kichafu. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Ndio.
Usiki inanimeluka kidogo.
Umeruka.
Sauti ikamjia tena
Inasemaje?
ikamwambia, ilivyotakaswa
Na nani?
na Mungu usivite najisi.
Na haleluya. Sasa wewe una wapi? Sijui Yesu alikula nyama ya nguruwe. Hilo sio swali. Yesu ameuliza chakula chochote.
Na
Wanyama wakaletewa Petro. Na Petro 650 inasemaje?
600
Soma hiyo.
inasema 650.
Inasemaje? 600 Bwana.
Sema Muhammad, sema wanaweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu amemharamisha mnyama huyu.
Sema Muhammad. Ndio. Semaje? Unaona? Haleluya. Ninyi ndio mtupe aya leo. Mwenyezi Mungu amemharamisha, lakini kwa mujibu wa Qur'an 645 616 Mungu anasema mimi sioni kilichoharamishwa, sioni.
Toa ushahidi huo, ushahidi wa uongo.
Toa ushahidi huo. Ndio. Mungu anasema huo ni uongo, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala msiseme hii ni halali wala halali. 616.
616
Kwani msisome hiyo? 616.
600.
Mpe.
Wala msiseme, wala msiseme kwa sababu ya uongo wa ndimi zenu, hii ni halali haramu, mkamzulia Mwenyezi Mungu uongo.
Wala msiseme. Wala msiseme ninyi mashehe, nguruwe ni halali na hii ni haramu. Nini? Nini? Haleluya! Kutokana na swali lako, Yesu kama angeletewa, kama kungekuwa na nyama ya nguruwe angekula, lakini walikuwa na samaki. Haleluya! Kwa kutokana na swali lako limekufa kifo cha kawaida. Walikuwa na samaki. Yesu anauliza, mna chochote chakula hapa? Wanafunzi wakasema, bwana mkubwa, tuna samaki tu. Na wale wanafunzi tayari nyama ya nguruwe nguruwe mtamu wasingembakisha.
Chakula washamaliza samaki, wakabaki samaki. Nguruwe hana gold. Yaani kwa mara ya kwanza mimi nguruwe nilimla ndani. Kama sio Wakristo tu nguruwe, kwa sababu ile nguruwe awe na kwato, manyoya, sisi tunakula nyama yake basi. Basi. Nguruwe anakula chatu. Haleluya.
Walichanganya mbili. Sasa 616. Haya, Mwalimu Shadrack, dakika mbili hizo umepewa, basi tumie kwa sababu leo kuna bonge la swali linakuja huko. Sijui anajibu hapo.